Umaarufu na ile nguvu ambayo anapewa na mtaa, anabadili mpaka tabia, anahama maskani, anabadili marafiki, anafanya nini, lakini huwezi kuamini, akitoa nyimbo nzuri mtaa hauachi kuendelea kumsupport. Ulivyo mjinga utaki kuuliza, pia we ni mako.
And we go like.
Waka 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 waka. Mimi na imani wanaopenda mziki wetu saizi hauna lika. Zamani ilikuwa inaonekana ni mziki wa vijana, lakini saizi umekuwa ni mziki wa kila mtu. Mimi huwezi kuamini, baada ya kutoa wimbo wa Wapo nimekutana na watu, yani wazee, unajua wazee wengine ni watu wakubwa sana, sidhani kama wanakuaga na time hata na mziki, lakini wananiambia napenda wimbo wako wa Wapo, napenda ulichokifanya. Yani nishakutana na unajua mzee ambaye sometimes hata wasanii hatujui.
Kwamba huyu mtu ana feel ninachofanya.
Yes, alionyesha ni kiasi gani anapenda wimbo wangu wa Wapo. Hata macho kidogo haoni kwa sababu ya utu uzima, lakini akasema napenda wimbo wako wa Wapo. Pia pole sana kwa matatizo ambayo yalikukuta. Umenielewa? So hatutoangalia lika, hatutoangalia tuna lenga watu gani. Nguvu ya kitaa ni ya kila mtu. Tutaangalia wapi kuna tatizo ambalo liko wazi sana na tunaweza tukalimudu kulitatua.